Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza wa Simba Sports Club. Nashukuru kwa siku ya leo kufika tamati ya Simba Day ambayo tunaanza Simba Week, na tulikaa viongozi na wanachama kwa viongozi matawi kushirikiana nao, tunaanza Simba Week kuja hapa kituo cha hospitali ya Simba kutembelea wodi ya watoto na wakina mama kuwapa sadaka kwa ajili ya Simba yetu. Na tukitoka hapa tutaelekea kituo cha wazee wasiojiweza yatima ambao wako Busisi, ndio tunahitimisha Simba Week yetu.
Bwana, kazi ni ngumu, naona asubuhi asubuhi tayari umeshaanza kutoka jasho. Pengine changamoto kubwa ni nini mpaka sasa hivi kwa siku ya leo?
Mambo mengi, unajua ukiwa kiongozi kwenye kuongoza matawi kwa kuna changamoto nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa hospitali tumefika salama, na sasa tunaanza kutoa sadaka zetu, kutembelea wodi za watoto na wakina mama wasiojiweza.
Bwana, nashukuru sana kiongozi. Kiongozi, kwa ukianza kujitambulisha majina yako kwanza, tufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Agrey Gombanila.
Unaitwa?
Agrey Gombanila. Kwa majina naitwa Agrey Gombanila.
Pengine asubuhi ya leo tayari mko hapa, nini ambacho mmekuja nacho kipya tofauti na misimu mingine ambayo mmekuwa mkifanya?
Utaratibu karibu unafanana, sema kutofautiana ni namna tunavyofanya katika kuelekea kilele cha Simba Day. Leo tumeona tushirikiane na wagonjwa kuwapa sadaka ili tuungane nao katika kuelekea kilele cha Simba Day.
Bwana, tutaendelea kuzungumza zaidi na zaidi. Ndugu yangu huja kuzungumza. Bwana, umebeba nini?
Tumebeba bidhaa ambazo kwa ajili ya kuja kutoa zawadi kwa hao wagonjwa.
Bwana, tufahamu sasa kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rashidi Masaba Mareni, afisa habari wa tawi la Sahara mjini Ubaya Ubwela.
Haya, basi hebu funguka sasa, ubaya ubwela, wewe ndio msemaji wa tawi. Kitu gani ambacho kimeleta asubuhi ya leo? Mimi sijui na watazamaji pia wajui. Nini ambacho kimewafanya asubuhi ya leo mwe hapa?
Kwa siku ya leo tumekuja kuwakumbuka wenzetu wagonjwa, alafu tukimaliza kutoka hapa tutaelekea Bukumbi kwa ajili ya kwenda kuwaona watu wenye mahitaji maalum, wazee, na penyewe twende tukasherehekee nao kwa Simba Day hii ambayo inakuja mbele yetu.
Simba Day utaenda kweli?
Kama kawaida lazima tutimbe.
Au leo tupo alafu Simba Day hatukuoni?
Yaani lazima tutimbe, yani lazima tutimbe, hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana kwetu. Sisi ndio Ubaya Ubwela bana.
Kitu gani kinakupa kiburi cha kusema hivyo?
Si kwa sababu ya timu nzuri. Kwa mfano sasa hivi tuna timu ambayo ina uhakika. Hatuna watu ambao yani wanarongorongo. Tumenyooka moja kwa moja. Zile njia zote ambazo zilikuwa zinafanyika za ajabu zote watu wameamua kuziba. Ndio maana tuna uwezo wa kuweza kuongea kwa kiburi na kwa sifa kubwa. Ndio maana yake.
Wewe, kumbe wewe kulikuwa na njia mbovu mbovu ambazo zilikuwa zinakuja.
Ndio maana yake. Kwa mfano kuna wachezaji ambao yani walikuwa wanafanyisha mambo ya ajabu ajabu. Sasa kwa wakati huu ni kitu ambacho kiko wazi. Kila mmoja ukiangalia katika timu za Tanzania, kocha yoyote ambaye anafundisha timu ya Tanzania anajiuliza timu ya Simba ataenda kuikabili kwa njia gani, kwa sababu hawatambui wachezaji wote.
Bwana, mimi nikushukuru, nitakutafuta baadaye tuzungumze.
Hamna noma.
Bwana, hapa yupo mama pia tuweze kuzungumza naye. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina ninaitwa Esther Maria Charles.
Umebeba nini?
Humu nimebeba baadhi ya vitu kwa ajili ya kina mama wajawazito especially
Haya. Bwana, tuambie sasa ni kitu gani hasa ambacho wewe kimekutia hamasa na wewe mpaka ukaamua kujitokeza kwa siku ya leo na kuungana na wanasimba wenzako.
Hawaelewi, hawajui katika mfumo gani, lazima uumize vichwa. Yaani kila mmoja sasa hivi ana shauku kutambua Simba ikoje.
Kwanza kabisa usajili. Yaani ukiachia mbali sherehe ya uzinduzi wa hii wiki ya Simba Day, usajili tu uliofanya.
Iwe wewe wachezaji, wewe makocha, wewe viongozi wa timu pinzani, wanajiuliza, mpaka wazee wa Manyanga wanajiuliza wana mfumo gani hao.
Yaani huo ndio umenipa hamasa haswa na muamsho, yani ule mwashowasho wa kutaka kujua. Si unajua tena wachezaji wapya wajui mimi huyo na timu yangu.
Wewe
Ya, tupo tuna wenzetu tujua tutamtambulisha nani mpya ambaye
Simba Day utaenda?
lazima, maana ubaya ubwela, yani uwepo ilivyo tupo.
Uhakika? Basi mimi nikushukuru sana. Naam.